Wafanyabiashara katika kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kitu cha kwanza wakusanye mazao makulaji kwa ajili ya wafungaji, wafanye juhudi ya kuhangaika kutafuta vyakula na kuvileta masokoni ili Waislamu wasipate tabu katika mwezi wa Ramadhani. Lakini wakati huo huo wasione ndio umefika msimu wa kuwafanyia ghali wanunuzi wa biashara hiyo, yaani wasilete vyakula kisha ikawa maana yake na sababu yake kubwa ni kuwafanyia ghali Waislamu ambao wanafunga katika mwezi wa Ramadhani, kama kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi wa kipato kwa wao. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kwa watu kulimbikiza chakula kwa ajili ya kuja kuwafanyia ghali watu, na sikwambii kuwafanyia ghali wenye kufunga. Ni kipindi cha kurudi zaidi katika bei ambayo ya chini yenye manufaa kwa wanunuzi na ambayo na wewe mwenyewe haiwezi kukuangusha katika biashara yako. Hayo ndio mambo yanatakiwa katika mwezi. Lakini vile vile katika anachotakiwa mtu kufahamu sio kuwa na futari nyingi, ni kufuturu kiasi tu. Natakiwa mtu futuru kiasi, sio ununue vitu vingi sana. Maanake moja ya faida ya mwezi wa Ramadhani ni economy, iktisadi, chakula yani ile bajeti yako ya miezi ya kawaida mwezi wa Ramadhani iwe ni nusu ya bajeti ya miezi ya kawaida. Lakini naona mambo yamekwenda kinyume. Mwezi wa Ramadhani bajeti yake inaweza ikaruka ikawa mara tatu ya ile bajeti ya mwezi wa kawaida. Sio makusudio. Makusudio ya mwezi wa Ramadhani ni kuweza kumfanya yule mfungaji kuwa hata bajeti yake ya miezi ya kawaida ile 11 iliyopita, mwezi wa Ramadhani sasa unakuja kumpa nafuu kwa kupungua ile bajeti. Badala ya kuwa bajeti yake ilikuwa ni 100,000, sasa imekuwa ni 70,000. Hapa kunakuwa na faida kubwa ya kueconomize mambo ya maisha katika mwezi huu wa Ramadhani. Lakini huu ni mwenendo ambao hatuuoni sana kwa Uislamu sasa hivi. Tunaona mwezi wa Ramadhani inakuwa ni mwezi wa hatari kabisa. Ni mwezi ambao watu kila kitu kinakuwa mtu anaona taabu hata mwezi wa Ramadhani kuingia. Itakuwaje mwezi wa Ramadhani na mimi sina kitu? Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao pia kiuchumi umekuja kumjenga Muislamu katika upande huu. Kwa hiyo wito wangu kwa wafanyabiashara waangalie sana mwezi wa Ramadhani, usio ukawa ukaja ukawa mwezi wa Ramadhani ni janga kwao. Ni mwezi unatakiwa wahakikishe kwamba wanauza kwa haki, kwa uadilifu na kwa kuangalia kwamba thamani ya anachokiuza ni thamani inayoweza kumnufaisha yule mlaji. Mwenyezi Mungu atengeneze nyoyo zetu na atengeneze amali zetu na atujalie katika jumla ya watu wema.